Majina anaitwa Neema Mandalanga, Amirati TAMSYA Taifa. Leo ni siku ya pili ya workshop yetu ambayo tumeanza tangu asubuhi mpaka sasa tunaendelea, na workshop yetu ni tofauti kidogo na siku ya kwanza. Kwanza kulingana na mgeni rasmi tuliyempata, ambaye miongoni mwa mgeni tuliokuwa naye ni mkufunzi mwanasheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mwanaharakati. Na miongoni mwa mada ambazo zimewasilishwa kwa leo, kwanza watu wameelekezwa namna ya kuratibu na kusimamia vikoba vya Kiislamu, lakini mada nyingine inayofuata itakuwa ni watu wataelekezwa na kupewa skills katika upande wa public speaking, presentation skill na volunteerism. Kwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa ni msaada mkubwa sana kwa hawa trainees wetu wa leo, lakini pia kuandaa mazingira ili wawe facilitator wazuri kwenye jamii huku wanapokwenda. Kwa tunatumaini baada ya leo kukamilika workshop yetu hii, facilitator watakuwa wamepata mwanga na ujuzi wa kutosha katika upande wa nini ambacho wanataraji kukifanya baada ya hapa. Na tunataraji baada ya workshop kutakuwa na training zingine mbalimbali kuendelea kuwajenga zaidi, ili mwisho wa siku wawe competence kwa kile wanachokifanya, lakini pia tuweze kufikia malengo ya kuisaidia jamii kubwa zaidi ambayo inahitaji msaada wetu. Wito wangu kwanza ni commitment iwe kwa kiasi kikubwa sana. Wajitahidi sana, wazingatie kile walichofundishwa, lakini pia wahakikishe wanakifanyia kazi kweli wao wenyewe na jamii nyingine kwa ujumla. Na wito pia kwa wadau wengine mbalimbali wa elimu watoe support yao kwa namna moja ama nyingine kuweza kuhakikisha kwamba projekti hii inafika mbali zaidi, yani inafikia watu wengi zaidi. Kwa yoyote mdau ambaye ataguswa, ahakikishe pia anaonana nasi TAMSYA makao makuu, ili tuweze kushirikiana naye na kufika mbali zaidi, sababu lengo letu ni kuwasaidia jamii hasa katika masuala ya fedha na ujasiriamali.